Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Mchungaji Emmanuel Makonde, ni mchungaji katika Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Central Tanganyika, na ni mchungaji wa uinjilisti wa Kishindo. Nafanya kazi katika ofisi kuu ya Dayosisi ya Central Tanganyika hapa Dodoma, Mackay House. Na ngependa leo tuweze kutafakari neno la Mungu kutoka katika Injili kama alivyoandika Mathayo Mtakatifu sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Na tuombe kabla ya kutafakari neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakutukuza wewe kwa sababu ya wema na rehema zako nyingi kwetu. Na wewe ndiye ambaye umetupa neema ya kusikia neno lako kila siku. Na asubuhi ya leo umetupa nafasi Jehova ya kusikia neno lako la uzima. Nasi tunajiungamanisha kwako, tunajiunganisha na ufalme wako wa mbinguni. Tunaomba neema yako e Bwana itusaidie kuelewa yale ambayo mnatamani siku ya leo tukapate kujifunza. Na ukalibariki neno lako ili likatufae katika maisha yetu. Katika jina la Yesu, amen. Tutasoma neno la Mungu katika Injili ya Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Nami naomba niwatangulie kusoma. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwake watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hichi, natamani tutafakari hili neno la Mungu. Na kutokana na hichi kifungu ambacho tumekisoma, unaweza ukashangaa tu mara baada tu ya ubatizo wa Yesu, unaona Yesu anaongozwa nyikani ili aweze kujaribiwa. Inaweza kuonekana ni kitu cha ajabu kabisa kwamba sehemu ya kwanza ya wito wake baada ya kupakwa mafuta unaanzia nyikani. Lakini wengi walio Wakristo wanaelewa kwamba kwenye nyakati za Biblia kila mmoja ambaye alipitia katika mafanikio makubwa alipita katika nyakati tofauti za mambo magumu ambayo aliyapitia. Na Yesu hapa anapandishwa kwenda nyikani ili kutengeneza huduma yake iweze kukaa sawa sawa, ili anaporudi kwa ajili ya kwenda kuwahudumia watu wake, yeye mwenyewe Yesu awe yuko tayari. Na hapa tunaona mjaribu anampa Yesu majaribu mbalimbali. Majaribu ya Yesu yametafsiriwa katika njia tofauti tofauti. Kuna wengine wanasema majaribu yake yanaonyesha Yesu kuwa ni Mwisraeli wa kweli aliyefanikiwa pale ambapo wana wa Israeli walishindwa. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 16 utaona namna ambavyo wana wa Israeli mara nyingi walishindwa, lakini Yesu hapa anapopandishwa kule nyikani yeye anashinda. Na huu ndio msingi wa kwetu. Kwa nini tunamfuata Yesu? Kwa sababu Yesu yeye alishinda majaribu. Lakini majaribu ya Yesu yanadhihirisha kwamba Yesu alikuwa Masihi wa jinsi gani. Hasa yeye hakuwa mtenda miujiza ama mwana mapinduzi. Kwa hiyo hapa majaribu yake yanalenga kumuonyesha kwamba Yesu alikuwa ni Masihi wa namna gani. Na wengine wanajaribu kusema kwamba majaribu ya Yesu yanaonesha jinsi gani wafuasi wa Yesu wanatakiwa kukabiliana na majaribu. Kwa hiyo Yesu kwenda nyikani anataka kutuambia namna gani ambavyo na sisi tunaweza tukakabiliana na majaribu na tukashinda. Na mimi ndilo jambo ambalo ningetamani siku ya leo tunapotafakari hili neno la Mungu, kila mmoja wetu aweze kujua hilo, kwamba kila mmoja wetu atakutana na majaribu na atakutana na mambo magumu. Lakini ni jinsi gani anashinda? Tunafuata mfano wa Yesu. Neno la Mungu linatuambia kwamba Yesu alishinda kwa sababu yeye alikuwa ni Mungu. Na hapa tunaona katika vifungu ambavyo tumevisoma, tunaona shetani anamjaribu Yesu majaribu matatu. Lakini mimi nitaomba leo niseme mawili tu, wakati mwingine tunaweza tukaongeza kusema mengine yanayofuata. Moja, shetani alimjaribu Yesu kutumia nguvu ya kiroho kujipatia mahitaji binafsi. Ndio maana unaona hapa anamwambia, kama wewe ukiwa ni ndiwe mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. Katika vifungu tulivyosoma unaona hivi. Na hapa jaribu hili linakuja baada ya siku 40 ndipo Yesu anaona njaa. Kwa hiyo ilikuwa ni hitaji kamili na hitaji halisi kwa Yesu kama mwanadamu kuona njaa. Na mjaribu anamjia hivyo hivyo, anamwambia kwamba ukiwa mwana wa Mungu ugeuze haya mawe yawe mkate. Na Yesu alikuwa na uwezo kabisa wa kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo mjaribu anamjaribu Yesu ili aweze kutumia nguvu zake kujipatia mahitaji yake ya kibinadamu. Lakini kwa Yesu kutumia uwezo huo kwa ajili ya mahitaji yake ya binafsi kulingana na mapendekezo ya shetani ingekuwa ni upotofu. Tusipotoshwe na sharti la kama. Shetani anafahamu kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Lazima tuelewe hilo. Shetani anajua kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Shetani anajua kwamba wewe umeokoka. Shetani anajua kwamba wewe ni mwimba kwaya. Shetani anajua kwamba wewe ni kasisi. Shetani anajua kwamba wewe ni mzee wa kanisa. Lakini anatumia neno kama, ni kama anataka kuona kama ni kitu ambacho hakina nguvu. Lakini ni changamoto inayomaanisha. Neno hili halionyeshi mashaka, bali ni changamoto inayomaanisha. Lakini kwa Yesu mambo mengine ni muhimu kuliko chakula. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie ndugu mtazamaji unayetazama, kuna vitu vingine kwenye maisha yako ni vya muhimu kuliko chakula. Na Yesu hapa anataka kutufundisha namna gani ambavyo tunaweza tukakabiliana na majaribu. Kuna mambo yanakuja kwenye maisha yako, wakati mwingine unashindwa kwa sababu una neno hili ambalo shetani analitumia kama wewe ni mzee wa kanisa fanya hivi. Kama kwa kuwa wewe ni kama anataka kusema kwa kuwa wewe ni mchungaji unaweza ukafanya 1 2 3. Kwa kuwa wewe ni hivi hivi, anataka kutumia hiyo njia. Yesu anataka kutuambia, kama unaweza kunielewa, Yesu anataka kutuambia kuna vitu vya muhimu kuliko chakula kwenye maisha yetu ya kawaida. Haijalishi ni namna gani, lakini hivyo vitu ni vya muhimu. Fedha sio muhimu, nguo sio muhimu, chakula sio muhimu. Ndio maana unaona majibu yake Yesu yanakuwa ni mepesi. Anasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno la Mungu litokalo juu. Na mimi ninataka nikutie moyo mtumishi wa Mungu kupitia sharti hili. Wengi tumeanguka katika masharti haya mengi. Hili sharti wengi linawapotosha, hasa sisi ambao tuna nafasi kanisani, tuna nafasi kwenye jamii, tuna nafasi kwenye serikali, tuna nafasi kwa mitaa zetu pale ambazo tunaishi. Ile nafasi ambayo ametupa tuna uwezo wa kufanya chochote. Na hapa ndicho ambacho shetani anamjaribu Yesu. Yesu anajua kabisa Yesu ana uwezo wa kufanya chochote. Yesu ana uwezo wa kugeuza. Anajua kabisa wewe kwa nafasi yako ulionayo una uwezo wa kufanya jambo lolote katika jamii yako inayokuzunguka au katika cheo chako au kwenye ofisi yako. Lakini anatumia hiyo njia ili uweze kufanya hivi. Na mara nyingi wengi tumeshindwa. Kwa nini? Kwa sababu ya neno la Mungu. Hapa nataka tuige mfano wa Yesu. Yesu anasema kwamba fedha au chakula au nguo au cheo si muhimu, ila ni neno la Mungu. Ndio maana anasema mwanadamu hataishi kwa mkate isipokuwa kwa neno la Mungu. Kwa hiyo jaribu hili la kwanza hapa Yesu anataka tutumie neno la Mungu sawa sawa. Mara nyingi Wakristo wengi tumekuwa hatuwezi kuliishi neno la Mungu. Unapotafakari neno hili pamoja na mimi, hebu liishi neno la Mungu.
Kuwa na nafasi na wewe ya kuweza kuamua kama ambavyo Yesu aliamua. Jambo la pili, jaribu la pili ambalo Yesu anamjaribu Shetani anamjaribu Yesu. Shetani alimjaribu Yesu kutumia nguvu ya mali ili aweze kumsujudia. Ndio maana unaona mstari ambayo tumeisoma hapa, ukiangalia kwenye hii Injili mstari wa 8 anasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Hapa shetani anamjaribu Yesu katika jaribu hili baada ya kumwonyesha kila aina ya uzuri wa dunia hii. Na hapa shetani alijua Yesu alikuja duniani kujenga ufalme wa Mungu, yaani kuwa na mamlaka juu ya falme zote. Lakini hapa anasema angempa Yesu miliki zote. Anatumia neno haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndugu mtazamaji, nataka nikwambie jambo hapa. Shetani alitafuta kuifanya njia ya msalaba kuwa fupi kwa kuondoa msalaba na ulazima wa kuteseka kwa Yesu. Ndio maana anamwambia hivi, anasema kwamba nitakuondolea msalaba na nitakupa mamlaka haya yote ambayo umekuja kuyafanya. Yesu angepata mamlaka bila kupitia aibu ya msalaba. Ndiyo shetani, ndiyo lengo la shetani analotaka. Anataka atumie njia ya mkato kuweza kufikia malengo yake na mafanikio. Zaidi ya yote, ushindi ambao angeupata Yesu ungekuwa batili na usingeshughulikia tatizo la dhambi. Kwa sababu kazi ya msalaba mojawapo ilikuwa ni kushughulikia tatizo la dhambi. Msalaba wa Yesu pekee ndio ungetosha kushughulikia na tatizo la kimsingi la mwanadamu la kuondoa dhambi. Lakini shetani anamwambia kwamba yeye atampa huo ushindi bila Yesu kupitia msalaba. Anataka kumwondolea njia rahisi tu. Hapa Wakristo lazima tujue msalaba wa Yesu na damu yake ndiyo suluhisho la mambo yetu yote. Lakini mara nyingi shetani anatupotosha, anataka tutumie njia ya mkato. Na anasemaje? Anamwambiaje Yesu? Anasema, angalia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Wakristo, nataka niseme jambo moja. Kama kuna kitu ambacho kinatesa kanisa la leo na taifa la leo, ni hili sharti la kusema haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Na wengi tumeanguka katika hayo. Haya yote ukishatazama haya yote haya unadondoka nayo. Lakini nataka nikwambie kitu cha muhimu katika siku ya leo, kwamba usipotoshe na sharti la haya yote. Hakuna njia ya mkato ya mtu yeyote yule kujipatia chochote kwenye maisha yake bila kukishughulikia. Yesu anataka kutuambia kwamba lazima tufanyie kazi tu, lazima ufanye kazi, lazima uteseke, lazima upitie jasho, utoe jasho ndio uweze kupata kitu kingine. Lakini ulimwengu wa leo watu wengi tunataka tuvipate vitu vya haraka. Kwa nini? Kwa sababu ya hili sharti kwamba shetani anaendelea kufanya kazi mpaka leo, anawapotosha watu kwa kutumia neno haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Na mimi nataka nikwambie kwamba kitu pekee kinachoweza kupandisha thamani yako ni damu ya Yesu. Wanja, lipstiki na poda haviwezi kupandisha thamani yako. Kinachoweza kupandisha thamani yako ni damu ya Yesu tu peke yake. Ndio maana Yesu alitundikwa pale msalabani, na akiwa pale msalabani anasema kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alichukua masikitiko yetu, akaondoa aibu zetu, akaondoa huzuni zetu, akafuta kila aina machozi katikati ya macho yetu. Kwa hiyo sisi lazima tutumie kanuni hii ya kimungu ili tuweze kufikia katika mafanikio ambayo tunahitaji. Mara nyingi tumekuwa tukipotoshwa na mambo mengi. Ndio maana Wakristo wengi tunaingia katika hatari, tunaingia katika utapeli, tunatapeliwa katika vitu mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu ya ile tamaa ambayo shetani anasema haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tuepukane na hii, tukatae hizi njia za mkato. Wakati wa kipindi hichi cha Kwaresima, na sisi lazima tuungane na Yesu. Na Yesu hapa anasema nenda zako shetani. Wako wapi Wakristo ambao wanaweza leo wakanyanyua mikono yao juu wakasema shetani nenda zako, hatukutaki. Sisi tunataka tufanye kazi kwa namna ya kwetu ili tuweze kupata kile ambacho tunakihitaji. Yesu anamwambia nenda zako shetani.
Na sisi tunatamani tupate na nguvu ya kumwambia shetani nenda zako. Hebu uwe na nafasi mahali ulipo, unapokuwa unafanya kazi, ukiwa kwenye ofisi yako, ukiwa kwenye biashara yako, ukiwa kwenye familia yako, ukiwa kwenye kazi zako za kila siku, tafuta nafasi ya kumtafuta huyu Yesu. Yesu hapa anatuambia kitu cha tofauti kikubwa ambacho sisi wetu tunaweza tukakitumia na tukaweza kufanikiwa katikati ya maisha yetu. Tuondoe hii kauli ya shetani anayosema haya yote nitakupa. Sisi tuvunje vunje hiyo, tuseme shetani nenda zako, hatukutaki. Katika jina la Yesu, mkatae shetani kwenye maisha yako, hii shetani naye atakukataa. Na mimi najua wengi miongoni mwetu unaweza wengine wakawa hawajui, lakini wewe nafsi yako inajua. Sharti hili limekushinda katika maeneo mbalimbali. Umeanguka kwa kufuata haya yote. Matatizo mengi ambayo yanatokea katika jamii, katika ndoa ni kwa sababu ya haya yote. Anamuonyesha, anasema haya nitakupa, haya nitakupa. Anapokuambia haya nitakupa, ndipo na wewe ile tamaa ya kutaka kile kitu inakuja ndani yako, na tamaa inapoingia tayari unapishana na Mungu. Mimi ningependa hebu sharti hili sisi tulikatae, maana ndio sharti ambalo linakosesha amani katika nchi, linakosesha amani katika jamii zetu, linakosesha amani kwenye ndoa zetu, linakosesha amani katika familia zetu. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja ana tamaa ya hivyo. Ndio maana unaona watu wanaweza kufanya vitu vigumu kabisa. Kwa ajili gani? Kwa sababu ya haya yote. Anataka haya yote ayapate kama ambavyo wengine anayapata. Mimi ningependa katika siku ya leo, hebu wewe na wewe, mimi na wewe tuungane leo kusema kumkataa shetani, tukamwambia shetani nenda zako, sisi hatukutaki. Ndugu mtazamaji, kwa kumalizia, ningependa kuomba pamoja na wewe mahali ulipo, ukiwa kwenye gari lako, ukiwa nyumbani kwako, ukiwa ofisini kwako, ukiwa shambani, kama unaweza ukasikiliza au kutazama video hii, basi ningependa kuomba pamoja na wewe. Yamkini unaweza ukawa unapita katika changamoto zingine nyingi ambazo mpaka majaribu haya ya shetani ambaye anamjaribu Yesu anaweza akaja akawa na wewe yako upande wa kwako. Basi ningeweza kupenda kuomba pamoja na wewe. Unaweza kufunika macho yako halafu nikaomba pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu, lihimidiwe jina lako kwa sababu wewe ni Bwana utupendaye. Mungu, neema yako ni ajabu mno iliyokuja kwa ajili ya kuweza kutuokoa. Tena ulisema ulikuja kwetu wakati tukiwa hatufai na hatuwezi kufanya jambo lolote. Na sisi Mungu kwa ubinadamu wetu ni wadhaifu, hatuwezi kufanya jambo lolote. Ndio maana unasema katika Yohana, unasema nyinyi pasipo mimi hamwezi kufanya jambo lolote. Na sisi tunakiri kwamba wewe ndiye Mungu unayeweza kutenda mambo makubwa katikati ya maisha yetu kuliko yale tuyawazayo na yale tuyaombayo. Na mimi niombe pamoja na huyu ambaye ananisikiliza sasa. Wewe unajua anapitia katika changamoto gani mahali alipo, au unajua haja ya moyo wake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, nami niombe Bwana, nenda ukaonekane katika haja yake katika jina la Yesu Kristo. Nenda Bwana ukamjibu, kafute machozi ambayo anakutana nayo. Nenda Mungu wetu mtoa uzima akasimame upande wa kwake. Ulisema ya kwamba tutasikia neno nyuma yako likituambia njia ni hii. Nami naomba yeyote yule aliye katika mashaka, aliye katika huzuni, aliye katika misiba, aliyekata tamaa, aliyechoka, yule ambaye haoni mwanga kwenye maisha yake, ametengwa na ndugu na jamaa na marafiki, kila mmoja akimtazama anapita pembeni. Mungu, naomba niombe kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Nenda kang'alishe maisha yake tena, kampe neno jema katika siku ya leo, akasimame Mungu na kukushangilia kwa ushindi, maana wewe ni Mungu wa upendo siku zote. Na neno lako ambalo tumelisikia katika siku ya leo, e Bwana, likamtie nguvu na kumnyanyua, maana wewe mwenyewe unasema neno lako ni injili ya upendo iletayo wokovu kwa kila anayeamini. Na yule ambaye amesikia neno hili na kuamini, e Bwana, kupitia neno hili, basi e Bwana akamvushe kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine, kakutane na mahitaji yake na mahitaji ya familia yake. Yoyote ambaye anaitwa kwa jina lake Mungu wetu akawe mshindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ukamvushe na kumnyanyua ili utukufu ukabaki kuwa kwako. Lihimidiwe jina lako e Bwana, kwa sababu wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele, rehema zako ni za ajabu katikati ya maisha yetu. Na sisi tunaamini Mungu wetu utakwenda kufanya na kutenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba hivi kupitia jina la mwana wako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen.